Swali langu kwa shekhe, naomba kufahamishwa kama unakaa na jirani yako Mkristo siku ya sikukuu yao, atakupa chakula, inafaa kula? Swali la pili, au tuanze na hili?
Tuanze na hili. Sisi tunaruhusiwa kwa sheria kukaa na makafiri katika ahlul kitab. Lazima tuelewe, si kila aina kafiri. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara. Sisi kwa ujumla tumeruhusiwa kula vyakula vyao, wa taamu alladhina utul kitaba hillu lakum, na chakula cha watu wa ahlul kitab, Mayahudi na Manaswara, ni halali kwenu nyinyi, isipokuwa wanachuoni wanasema uhalali huu uwe ni chakula unachopewa wewe na huyo Mkristo, asili yake hicho chakula ni halali, sababu vyakula na vinywaji vinaingia katika mlango wa vyakula. Unaona, akikupa nyama ya nguruwe huwezi kula, sababu asli nyama ya nguruwe imeharamishwa. Unaona, lakini akipika mchele akautia nazi, samaki kawakaanga kwa mafuta haya kawaida, kula halalan tayyiba. Jingine ni marufuku Muislamu kupokea chakula ambacho ni sherehe ya Manasara au Mayahudi siku hiyo, katika jumla ya sherehe zao, mpaka chakula wamekuletea wewe na wewe wajua, kwa sababu siku ya kawaida anaweza kukuletea chakula utakula, lakini leo Christmas au Pasaka umeletewa maji keki, mapilau, manini manini, kweli vimepikwa kihalali, kwa maana ya kwamba unga ni wa ngano uliopikia, wali ni huu chakula, mafuta ni haya ya alizeti au ni ng'ombe, kachinjwa na Uislamu hasa, lakini uharamu unaingia wewe kula. Kwa nini? Kwa sababu umeshirikiana nao katika kuadhimisha ile siku ambayo asili yake ni batili kwa mtazamo wa sheria ya Kiislamu. Kwa mfano, wamekuletea keki za Christmas, haitofaa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni sherehe ya kuzaliwa Mungu Yesu. Sasa wewe ukila, maana na mimi pia nafurahi, happy Christmas, happy, ushaletewa maji keki, oh, happy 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 Christmas, unaona, itikia, waita na watoto na nini, mkala kwa raha kabisa. Hili ni kosa kwa sheria ya Kiislamu. Na hivyo hivyo umeletewa cha Pasaka. Pasaka ni wanaamini kwamba Mungu Yesu alikufa halafu akafufuka siku ya tatu. Sasa kwanza jiulize, Yesu ni Mungu? Na je, kweli alifufuka? Itikadi ya Kiislamu, unaona, au alisulubiwa, kitu kama hicho. Je, itikadi ya Kiislamu inakubali nani hiyo? Itikadi hiyo haikubali. Sisi tunaamini kwamba Isa hajakufa, alirufaishwa, unaona, mbinguni, na atakuja kuteremka siku ya mwisho na kupambana na Masihi Dajjal. Sasa wewe ukikubali kwamba Mungu kafa, kafufuka, kasulubiwa, ina maana wewe wafurahikia hilo jambo. Sasa nini unatakiwa ufanye Muislamu? Jambo ambalo ni nzito kwa Waislamu wengi. Wako wale wamejua hili ni baya, lakini anaona aibu kwamba atamfedhehesha yule bwana kwa kukataa kile chakula. Kwa hiyo atakipokea, lakini anakwenda kuwapa kuku.
Kakaza wewe.
Unaona? Sasa kidini sivyo. Yule kapotea, mnusuru. Aya zimekuja ni dawa kwetu sisi kwa hawa, ud'u ila sabili rabbika, mlinganie, umtoe kwenye shirki ile na maasi yale na maovu yale. Mwambie mimi bwana, wewe jirani yangu una haki katika Uislamu, lakini kwa hili utanisamehe sana, na nakuhusia jirani yangu, hii njia unaoifanya ni potofu. Kwa njia nzuri tu, hakuna toka hapa mletea ushirikina wako hapa, kwa njia nzuri. Kwa hiyo mimi samahani, sitopokea hiki chakula, lakini ukiniletea siku nyingine ya kawaida, ahlan wa sahlan. Huo ndio msimamo wa dini. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini mafunzo ya Uislamu ndio mafunzo ya kweli. Inna dina inda Allahi alislam. Na aya nyingine, faman yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayefuata dini nyingine yote isiyokuwa ya Uislamu hatokubaliwa. Kwa hiyo lazima tuweke wazi Uislamu. Kul hadhihi sabili, hii ndio njia yetu hii. Nafikiri tumemjibu vizuri tu ndugu yetu.